Sote kama tumesimama hivyo, nitaomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, mlango ni wa kwanza, tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa tano. Waraka wa kwanza wa Petro, mlango ni wa kwanza, mstari wa kwanza hadi mstari wa tano. Tasoma kwa Kiingereza. Peter, an apostle of Jesus Christ, to the strangers scattered throughout Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia, and Bithynia, elect according to the knowledge of God the Father, through sanctification of the Spirit, unto obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ. Grace unto you and peace be multiplied. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to his abundant mercy has begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Amen. Na Bwana alibariki neno lake. Baba, nakushukuru kwa sababu ya kila mmoja wetu na sana hata kwa sababu yangu. Naomba ya kwamba ukapata kutuhudumia zote kupitia kwa neno lako na ukapate kubariki kila mmoja sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Tunaweza keti. Nitaanza kuhubiri mfululizo wa mahubiri yangu kutoka kwa vitabu za Petro wa kwanza na Petro wa pili. Leo nitafanya tu introduction, alafu wiki ijayo ndio nitaingia katika undani. Hiki kitabu cha Petro wa kwanza kiliandikwa na mmoja wa mitume wa Yesu ambaye alikuwa anaitwa Petro. Huenda ikawa aliandika hiki kitabu akiwa Rome, ambaye katika kitabu utaona ya kwamba inakuwa referred kama Babylon. Hiki kitabu kiliandikwa kati ya mwaka wa 62 hadi 64 AD. Labda kiliandikwa kabla ama baada ama wakati ambapo tulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Nero. Nero alikuwa analitesa kanisa. Kwa hivyo hiki kitabu kiliandikwa labda wakati ule ama baada ya Nero. Hiki kitabu ni kama barua ambayo iliandikiwa kwa wale watu ambao wanaitwa watu wa mataifa ambao walikuwa wametawanyika pembe zote za wakati mahali ambapo wanaitwa Asia Minor, ambapo sahizi ni Turkey. Hao watu walikuwa wanakutana na mambo ngumu katika maisha yao, persecutions. Walikuwa wanateseka kwa sababu ya imani yao. Kwa hivyo Petro anapowaandikia Anawatia imani katika mateso ambayo walikuwa wanapitia ndani katika maisha yao. Petro anapoandika, unapoangalia katika hiki kitabu, kuna maneno ambayo anatumia, ni maneno ambayo unaweza tu kuimagine katika akili zako. Kuna yale majina ambayo anawaita Wakristo, anawaita Wakristo kama watumwa ama strangers. Kwa hivyo anapowaita ya kwamba hawa ni watumwa, exiles ama strangers, anajaribu kuelezea watu waijue ya kwamba mahali ambapo tupo hatuko milele. We are just strangers ulimwengu huu. Amen. Ndiposa anatumia hili neno ya kwamba tukapate kuelewa ya kwamba mahali penye tupo hatuko hapa milele. Sisi ni watu ambao wanatembea, we are strangers hapa ulimwenguni. Amen. Hiyo ndio kwa muktasari mambo ambayo tunaangalia katika hiki kitabu. Tumesema kusudi ya hiki kitabu ilikuwa ni ya kwamba anataka kuwatia moyo wale Wakristo ambao walikuwa wanateseka kwa sababu ya imani yao. Na tunapoangalia kuhusu kiini ama viini za hiki kitabu, anazungumzia kuhusu mateso na dhihaka, na anazungumzia ya kwamba kuna tumaini ndani ya Kristo. Kwa hivyo Mkristo anapoteseka katika maisha yake kwa sababu ya imani yake, anatakana uelewe ya kwamba kuna tumaini. Amen. Huenda ikawa hata sisi katika maisha yetu kuna yale mambo ambayo tunapitia ndani, lazima tuelewe ya kwamba kuna tumaini katika maisha yetu. Amen. Hebu tuangalie tu kwa ufupi kuhusu huyu mtu Petro. Kabla Petro ahubiri injili yake ambayo tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili, na kwamba huyu Petro alikuwa mmoja wa wale wanafunzi wa Yesu, na mtu ambaye alikuwa na ujasiri katika maisha yake. Huyu Petro kabla aitwe na Yesu, yeye alikuwa ni mvuvi wa samaki. Hiyo ndio kazi ambaye alikuwa anafanya, kuvua samaki. Na wakati alipokuwa anavua samaki, alikuwa anavua na ndugu yake. Ikawa kuna uwezekano ya kwamba huyu ndugu yake alipomsikia Yohana Mbatizaji akihubiri, wakati Yohana Mbatizaji alikuwa anahubiri, akaambia wanafunzi wake na wale watu ambao walikuwa wanamsikiza ya kwamba muone yule mwanakondoo wa Mungu anayeiondoa dhambi za ulimwengu. Ikawa ndugu wa Petro alikuwa mmoja wa wale ambao walimfuata Yesu ili wajue mahali ambapo Yesu alikuwa anaishi. Na alipoenda akamjua Yesu mahali ambapo aliishi, na kwamba huyu ndugu yake Akarudi akamwona ndugu yake Petro, akamwambia, "Tumempata Mesaya." Amen. Tumempata Mesaya. Ndugu yake akamwongoza Petro kwa Yesu. Ndugu yake alikuwa anaitwa nini? Ndugu yake alipomuongoza kwa Yesu, tunaweza ona katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili kuanzia mstari wa 14 hadi mstari wa, no, not Matendo ya Mitume, katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 40 hadi 41, wakati Andrew ndugu yake alimwongoza kwa Yesu. Na tena kuna wakati ambapo sasa Yesu alikutana pamoja na Petro akamwita. Sasa mwito ambao alimwita ili akapate kuwa mwanafunzi wake. Tunaweza angalia katika kitabu cha Luka mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Wakati ambapo Petro alikuwa anafua samaki akiwa tena na huyu ndugu yake Andrew, Yesu akawaita hawa ndugu wawili, walikuwa pale Kapernaum. Kwa hivyo ikawa ya kwamba Petro amfuate Yesu, akamfuata Yesu katika maisha yake. Na Petro alipomfuata Yesu, kuna yale mambo ambaye alishuhudia ndani ya Yesu katika maisha yao. Kuna wakati ambapo mama wa Petro alikuwa mgonjwa, na wakati alipokuwa mgonjwa ikawa ya kwamba Yesu aende awatembelee. Petro akashuhudia Yesu akimponya mama mkwe. Yesu akamponya mama mkwe wa Petro. Kwa hivyo kuna yale mambo ambayo Petro alishuhudia, hata anapowatia hawa Wakristo moyo, anaelewa ya kwamba kuna yale mambo ambaye Yesu amewatendea katika maisha yao. Kuna wakati ambapo mtu alinialika kwa mkutano ya wamama, na aliponialika kwa huo mkutano nikaona mama jinsi walikuwa wanahubiri kwa huo mkutano, ikabidi sasa ni watume wamama wengine waende washuhudie yale ambayo Yesu anawatendea watu. Nataka tuelewe ya kwamba huyu Yesu ambaye tunamhubiri kwa Biblia bado anawatendea watu wakati huu. Kwa hivyo anapowatia moyo, nataka tuelewe ya kwamba walikuwa wamemwamini Yesu, sio tu ya kwamba walimwamini Yesu wa Biblia, lakini walikuwa tena wanamwamini Yesu ambaye anaishi na wao. Amen. Taka tuelewe ya kwamba na sisi kuna yale mambo ambaye weni kawa tunayatarajia katika maisha yetu. Kuna challenges ambazo tunapitia ndani katika maisha yetu, lakini lazima tuelewe ya kwamba bado kuna huyo Yesu ambaye tunamwamini. Kwa hiyo mkutano wa mama, kuna mama ambaye alikuwa ni mke wa mchungaji kutoka kule Uganda, ikawa anawatia wamama moyo. Kuna yale mambo ambayo labda wamama wanatarajia katika maisha yao.
Yeye akawa anawaelezea yale mambo ambayo alipitia ndani katika maisha yake na vile Mungu alikuwa mwaminifu. Amen. Huyu mama akawa anatuelezea ya kwamba wakati alipoolewa ikawa ya kwamba tumbo lake limefungwa, hawezi akapata mtoto. Na mara nyingi nilikuwa nafikiria ni hapa Kenya tu, ikawa hata Uganda ni hivyo, ya kwamba kama mama hapati mtoto, yule mtu ambaye analaumiwa huwa ni mama. Hata kama shida iko kwa baba, hawaoni ya kwamba baba anaweza kuwa na shida, wanaona tu shida iko kwa mama. Kwa hivyo huyu mama akawa anaendelea tu kumwamini Mungu katika maisha yake. Hakuna kitu kibaya ya kwamba unawatia watu moyo kwa vitu ambavyo hawana na wewe nawe hauna. Kwa hivyo akawa anawatia moyo wamama ambaye hawapati watoto, na anawaambia kwamba Mungu atawaonekania. Wakati anahubiri, anarudi kwa nyumba, anajiuliza, yaani Mungu, na mimi itakuwa hivyo? Challenges ambazo watu wanapitia ndani katika maisha yao. Lakini kitu ambacho kilinitia moyo kwa huyu mama ya kwamba aliendelea kumwamini Mungu. Mwaka mmoja, miaka 2, mpaka miaka 10. Wakati amefikisha miaka 10, na ameanza huduma wa kuwatia wamama moyo. Anawatia wamama moyo na Mungu anawaonekania. Na anaanza kujiuliza, na wengine anaanza kujiuliza, na wewe je? Tena Paul anasema ya kwamba tunawafanya wengine kuwa matajiri, lakini sisi wenyewe ni maskini. Kwa hivyo huyu mama akawa na hiyo challenge. Alipofikisha miaka 10, Mungu akamwambia anza kujiandaa kwa sababu ya watoto. Kwa hivyo alianza kujiandaa kwa kununua manguo. Na akawa anamtarajia Mungu ampatie watoto na sio mtoto. Akaanza kununua manguo ya watoto wavulana na watoto wasichana. Alisanya hizo nguo kwa miaka zingine 10. Lakini yeye bado anaamini ya kwamba Mungu atamtendea. Nataka uelewe kama kuna kitu ambacho unatarajia katika maisha yako, uelewe ya kwamba bado Mungu atakutendea. Amen. Baada ya miaka 20 wakaamua kwenda kwa daktari waone ya kwamba kuna shida. Kwa hivyo akaenda kwa daktari, yeye na mume wake, wakapimwa wote, wakaambiwa nyinyi nyote hamna shida. Kama hatuna shida, mbona hatuoni matunda? Nakumbuka kulikuwa na rafiki yangu mmoja, ndugu yake akawa anasema huyu mama kazi yake ni kujaza choo tu, hana faida. Sasa kuna yale mambo ambayo watu wanapitia katika maisha yao, mpaka watu wanaanza kuwaita majina. Sasa kila mahali penye upo, watu wanaanza kukuingilia. Nataka uelewe ya kwamba yule Mungu ambaye unamwamini ni Mungu anayetenda miujiza. Kwa hivyo wewe endelea kuamini ya kwamba yatakuwa mema. Amen. Hata kama huoni yakiwa mema, Wewe mzee nini, mke wa chumvi amekuja akasema, nilikuwa mgonjwa nashangaa nitaamka niende kanisani, lakini nilikuwa ya kwamba akasema nitapata nguvu nitaenda kanisani. Amen. Na yule Mungu mwenye amekutia nguvu umeenda kanisani, endelea kumwamini ya kwamba wewe Mungu ni Mungu ambaye unatenda miujiza. Kwa hivyo bado ninakuamini kwa sababu ya muujiza wangu. Haya ndio mambo ambaye Petro alikuwa anawatia hawa watu moyo. Huyu mama alipopata mimba ikawa ya kwamba tena amepata mapacha kwa sababu alikuwa anatarajia mapacha, lakini bado shetani akawa anaendelea kumfuata. Alipoenda hospitalini wakamwambia, sasa hii mimba yako iko kando, ndakana itolewe, na walikuwa mapacha, wakatoa tena. Akaendelea kumwamini Mungu. Wakati alimwamini Mungu tena akapata mimba tena mapacha. Wakati mmoja akafaint kwa sababu alikuwa hali chakula. Napokimbishwa hospitalini, wanamwambia yampeleke kwa theater. Alikuwa ananitia moyo sana akitoa ushuhuda wake. Akiwa pale kwa theater hakuna mwenye alinini, lakini kabla pelekwe kwa mashine akasema, niko hapa, nini baya? Mimba yako watoto wamekufa, ndakana uwatolewe. Alianguka hapo kwa uchi. Nataka mniletee daktari. Daktari mkuu alipokuja akamwambia watoto wamekufa, anasema hapana. Na nilikuja hapa mkaua watoto wangu. Tena mnataka kuua hao watoto, sitakubali. Amen. Alitoka hapo akiwa uchi, anaenda kabisa. Watu wanaona sasa amekuwa kichaa. Ngine wakakuja wakamfunika, kapata nguo. Mume alikuwa amefika, kaambia mume wake, wanataka kuua tena watoto wangu na sikubali. Kwa hivyo walipotoka pale na mume wake, wakaamua wapitie kwa hospitali ingine. Anaenda pale anasema, mimi nataka tu mniangalie mtoto wako namna gani. Walipoangalia wakaona watoto wanacheza cheza kwa tumbo. Kwa hivyo angekubaliana na uongo wa shetani, tena wangemtoa hawa watoto wake. Mungu akampatia watoto mapacha baada ya kungojea kwa miaka 22. Kwanza nataka tuelewe ya kwamba huyu Mungu wetu kwa yale mambo yote ambayo unapitia ni Mungu aliyopo. Amen. Kuna vitu ambavyo vilibadilisha maisha ya huyu mtu Petro, na ndio vitu ambavyo nataka tuangalie. Kuna mambo mengi ambayo Petro alikuwa anapitia ndani. Wakati wa kwanza tunapoangalia katika kitabu cha Yohana mlango wa 13, wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake, ikawa ni ya kwamba anataka kuwaosha. Petro alikataa ya kwamba wewe huwezi ukaniosha mkuu, kama unataka kuniosha unioshe mwili wote. Na wakati alikuwa pale, mnapoangalia katika kitabu cha Luka mlango wa 22, akamwambia Yesu kitu kingine, ya kwamba mimi nitakufuata hadi kifo. Kama ni kuuawa, niko tayari kuuawa Kwa sababu yako. Amen. Nataka tuone mambo ambayo yalimbadilisha. Lakini wakati anapomwambia Yesu ya kwamba nitakufuata mpaka kifo, Yesu akamwambia, jogoo haitamaliza kuwika mara tatu kabla hujanikana. Amen. Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 26 mstari wa 34. Huyu Petro alikuwa kwa wale wanafunzi ambao Yesu alikuwa nao wa kikundi chake cha ndani, the inner circle of Christ. Wale watu ambao walikuwa karibu wakiona Yesu akitenda maajabu. Wakati ambapo Yesu alienda kuomba Getsemane, yeye akasema nitaenda, ama Yesu akamwambia njooni, wakaenda pamoja, ingalao wakiwa pale akalala. Alafu wakati yako pale anapoamka, Yesu anamwambia basi amkeni, kwa sababu watesi wangu ndio hao wamefika. Kumbuka alikuwa amemwambia Yesu, nitakufa na wewe, I will fight for you. Kwa hivyo wakati Judas alikuja na jeshi ili wakapate kumchukua Yesu mateka, huyu Peter alikuwa na upanga. Kuna wakati ambapo Yesu aliambia wanafunzi wake, kama hauna upanga tafuta. Petro akatafuta upanga yake. Kwa hivyo wakati Yesu alipokuja, walipokuja kumchukua Yesu, napoangalia katika kitabu cha Yohana mlango wa 18 na mstari wa 10, Petro akachukua upanga wake akamkata mtu mmoja pale sikio. Huyu alikuwa ni mfanyikazi wa high priest, alikuwa anaitwa Malchus. Lakini Yesu akamponya huyo mtu, akachukua lile sikio akarudisha, akamponya. Amen. Kuna kitu kingine ambacho kilitendeka wakati alipoona Yesu anateswa, yuko pale msalabani. Wakati mwingine unapoona ya kwamba ulisema utafanya kitu, haukuwa unajua hiyo kitu jinsi itakavyokuwa. Alikuwa anaona tu Yesu mateso yake itakuwa rahisi, lakini alipoona viboko zenye alikuwa anachapwa, amewekwa mpaka pale msalabani, kaona na mimi nami nilikuwa karibu na yeye, wanaweza kunichukua. Akatoroka kwa sababu ya maisha yake. Naangalia katika Mathayo mlango wa 26 mstari wa 56 na kitabu cha Marko mlango wa 14 mstari wa 50. Kwa hiyo ikawa ni ya kwamba yeye amemkimbia Yesu. Hata alisema ya kwamba atakuwa karibu na yeye, lakini yale mambo ambayo aliona Yesu akipitia ndani, akaona yatakuwa magumu kwake.
Kwa sababu watu walikuwa wanakuja na wanambia, wewe ulikuwa mmoja wao, sema huyo mtu simjui. Mpaka safari ya mwisho anaapa ya kwamba mimi, kwa nasema haki ya nani? Haki ya Mungu, na najua ni uongo. Huyo mtu mimi simjui. Ilipowika akaenda tena kwa Yesu. Kitu ambacho ninampendea ni ya kwamba hakumtoroka huyo Yesu wakati mambo yalikuwa mabaya. Napoangalia Judas Iscariot, wakati alipoona ya kwamba mambo yamekuwa mabaya, ikawa ni ya kwamba sasa yeye naye atoroke aende kuchinyonga kule. Lakini Judas Iscariot alirudi akamwomba Mungu, Mungu nisamehe. Petro, Mungu nisamehe. Amen. Wakati mambo yanakuwa mabaya, ya kwamba usimtoroke Mungu, lakini mkimbilie Mungu. Jana kuna mtu ambaye alikuwa anahubiri kwa matanga penye tulikuwa tumeenda, kwa anasema alikuwa anasomea Uganda, akawa anasikia mlio wa bunduki. Anaposikia mlio wa bunduki, wakamwambia wakati unasikia mlio wa bunduki usitoroke ukienda mahali watu wanakimbilia, enda mahali ambapo mlio wa bunduki huko.
Hiyo hiyo sasa.
Ya kwamba shida inapotokea usiende kule, wewe enda mahali ambapo shida inatokea, hapo ndio utapata ushindi wako. Amen. Kwa hivyo huyo Peter alikuwa ni hivyo, akamtoroka Yesu, lakini akaenda akamulilia huyu Yesu. Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 26 mstari wa 75. Hii yote imekuwa recorded kwa vitabu zote za Injili. Marko mlango wa 14 mstari wa 72, Luka mlango wa 22 mstari wa 62 na Yohana Mtakatifu mlango wa 18 mstari wa 27. Marko 14:72, Luka 22:62 na Yohana 18:27. Alimkimbilia Yesu wakati wa hizo shida zote. Wakati Yesu alipofufuliwa, alipofufuka, Petro alikuwa mmoja wa wale wanafunzi ambao walienda kwa kaburi ya Yesu. Taangalia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 20 na mstari wa 4. Angalau Yohana ndiye alikuwa wa kwanza kuingia akufika hapo kwa kaburi. Yeye alipofika kwa kaburi akawa amesimama pale nje, lakini Petro alipofika akakimbia mpaka ndani ya kaburi aone ya kwamba je, huyu Yesu amefufuka ama hajafufuka. Amen. Akaingia ndani akakuta ya kwamba hakika amefufuka. Na hiyo hiyo tu siku ambayo Yesu alifufuka, huyu Petro ndiye alikuwa mwanafunzi ambaye alimuona Yesu ama Yesu alimuonekania baada ya kufufuka yeye mwenyewe. Amen. Haya ndio mambo ambayo yalimbadilisha maisha yake. Nataka tujue ya kwamba kuna challenges ambazo tunapitia ndani zinatakana zikapata kuyabadilisha maisha yetu, ili zipate kutupatia ujasiri ndani ya huyu Yesu tunayemwamini.
Amen. Yeye ndiye alikuwa mwanafunzi wa kwanza kumwona Yesu. Tuangalia katika kitabu cha Luka mlango wa 24 mstari wa 34. Luka 24:34. Yesu alipofufuka, yeye ndiye alikuwa wa kwanza tena kukutana Yesu kutana pamoja naye. Lakini baada ya hiyo ikawa ni ya kwamba akarudi kwa kazi ambayo alikuwa anafanya. Amemwona Yesu, Yesu amemuonekania, lakini anaona kana ya kwamba maisha yake yamebadilika pasipo Yesu. Kwa hivyo ikawa arudie kazi ambaye alikuwa anafanya. Alikuwa anafanya kazi gani? Eh? Yeye alikuwa mvuvi wa watu, akarudia uvuvi. Amen. Naweza angalia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 21 kuanzia mstari wa 3 hadi mstari wa 19. Lakini akiwa pale vile vile anafua, na nampenda huyu Yesu wetu, ya kwamba katika challenges zote ambazo tuko ndani, ya kwamba bado yeye tu anatutafuta. Amen. Kwa hivyo Petro kama amewaongoza wanafunzi wake wenzake, wameenda kufua samaki, Yesu akaja kuwaonekania tena wanapofua samaki. Anawakuta pale wanafua samaki, anawauliza, "Mumefua wangapi?" Wanamwambia, "Sisi tumetoa ile hapa usiku kucha, hatujapata samaki yeyote." Kwambia, "Haya, wekeni nyavu zenu kwa huo mkono." Wakapata samaki wengi. Amen. Na Petro alipotambua ya kwamba anaongea na Yesu, kwa maana aliona tu ni mtu anaongea na wao wakifua samaki, labda ni mteja ambaye amekuja kununua samaki. Kwa hivyo alipotambua ya kwamba anaongea na Yesu, ikawa ni kwamba tena akamkimbilia huyu Yesu, anamwambia, "Nisamehe." Yaani kuna yale mambo ambayo tunafanya katika maisha yetu. Unapotambua ya kwamba yale ambayo umefanya ni mabaya, ndio kitu ambacho ninapendea huyu Petro, ya kwamba anarudi anaomba msamaha. Na anaomba msamaha, Yesu anamsamehe. Amen. Wakiwa pale sasa, ikawa Yesu ale chakula na wao. Yesu alimuuliza Petro swali moja mara tatu kwa njia tatu. Amen. Napomuuliza kwamba, "Je, unanipenda zaidi ya haya yote?" Amen. Yesu akamwambia, "Lisha kondoo wangu," na akamwambia, "Nifuate." Amen. Nataka tuelewe kila mmoja wetu kuna lile kusudi ambalo Mungu ako nalo kwa ajili yetu. Hata tunapotoroka, Yesu bado anatufuata na anatuuliza tu swali moja: je, unanipenda zaidi ya haya mambo yote? Zaidi ya hizi vitu zote ambazo unakimbilia? Amen. Yesu.
Na siku ya mwisho ikawa ni ya kwamba Yesu akapata kupaa. Na wakati alipokuwa anapaa, Petro alikuwa mmoja wa wale watu ambao walimwona Yesu akipaa kutoka kwao. Haya ndio mambo ambayo yalimbadilisha Petro katika maisha yake. Wakati anapata ujasiri wa kufuatana na Yesu, na kwa sababu kuna yale mambo ambaye yalimbadilisha akiwa pamoja na Yesu, yale mambo ambayo Yesu alikuwa anatenda yakabadilisha maisha yake, ikawa akuwe na imani thabiti katika maisha yake. Sisi zote kuna yale mambo ambaye tunapitia ndani, mambo ambayo Yesu anaturuhusu tupitie ndani. Haya mambo yanastahili ya kwamba yatufanye tukapate kuwa na imani ndani yake. Amen. Hizi Biblia zetu hazituelezei maisha ya wanafunzi jinsi walivyokuwa, hata maisha ya Yesu jinsi alivyokuwa. Yohana anasema ya kwamba kuna mambo mengi ambaye alifanya, kama wangenakili kila kitu, hakuna vitabu ambavyo vingeliweza kutoshea kunakiliwa kila kitu ambacho Yesu alifanya. Amen. Vile vile kuna yale mambo mengi ambayo Petro alifanya. Napoangalia katika huduma wake, Yesu aliwaambia ya kwamba muenende mukangojee zawadi ya Mungu. Kwa hivyo Petro alikuwa pamoja na wale walipoenda pale kwa chumba cha juu ili wakapata kungojea zawadi ya Mungu. Mungu alisema ya kwamba mtapata nguvu wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Petro alienda pale akangojea apewe nguvu ili akapate kuwa shahidi wa Yesu. Amen. Napoangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, haswa milango za kwanza 11 zinatuelezea jinsi Petro alivyohudumu. Kiangalia kuanzia mlango wa 12, hapo tutakuta sasa jinsi Paul alivyokuwa anahudumu. Kwa hivyo katika hizi milango za kwanza katika huduma wa Petro tunaona kitu cha kwanza, Yesu alikuwa na wanafunzi 12 na mmoja wao akamsaliti. Alipomsaliti alienda akachinyonga, wakawa wamebaki 11. Petro alikuwa kwa wale ambao walisema tunataka tukapate kureplace yule ambaye ametoka kwetu. Amen. Sejumbi, wakati mwingine unawachana na wenye wameenda, unatafuta wa kuwa replace. Sasa wanapoona ya kwamba sisi hatujakuwa replaced, kwa hivyo wanaona basi sisi ni muhimu, ni muhimu. Tafuta wale ambao watakuwa kwa niaba yao. Wao wameenda, wameenda. Tafuta sasa wenye watakuwa kwa niaba yao. Kwa hivyo huyu alipoenda, Petro akasema huyu ameenda, hebu tukapate mtu ambaye atakuwa kwa niaba yake. Matendo ya Mitume 1 mlango wa kwanza mstari wa 15 hadi 26, wakareplace na mtu ambaye alikuwa anaitwa Mathias. Amen. Siku ya Pentekote, mlango wa pili, Petro akahubiri Injili. Kumbuka Yesu alikuwa amemwandaa, lakini sasa siku hiyo akahubiri Injili na watu wakajazwa na Roho.
Wengi wakamujia Yesu katika maisha yao. Amen. Napoangalia mlango wa 3, huyu aliona Yesu akitenda miujiza, na ikawa kuna wale ambao wamekuwa wagonjwa, wanapoenda hekaluni wanakutana na yule mtu ambaye alikuwa ni kiwete akiomba pesa. Petro akasema, fedha na dhahabu hatuna, lakini kile ambacho tuko nacho tutawapatia. Amen. Kwa hivyo yeye alikuwa na Yesu akamwambia, simama na utembee katika jina la Yesu. Miujiza ambazo aliona Yesu akitenda, sasa ameanza kutenda hizo miujiza akiwa pale. Amen. Mlango wa 3 Matendo ya Mitume mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Baada ya hiyo akahubiria watu Injili, wakamwamini huyu Yesu. Amen. Lakini tunapoona vile vile tena Injili ambayo unahubiri, wakati anawatia hawa moyo, wanajua vile Yesu alikuwa pamoja naye akimtia moyo. Wakuu wa hekalu wakakasirika, wakamshika. Amen. Wakati watu walikuwa wanafanya mabaya, mlango wa 5, Anania na Safira akawakemea kwa dhambi ambazo walifanya. Amen. Kuna kitu ambacho nataka tuone katika huu mlango wa 5 ninapomalizia Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 15 na mstari wa 16. Matendo ya Mitume 15 mstari wa 15 na mstari wa 16. And with this the words of the prophets agree, just as it is written, after this I will return and will rebuild the tabernacle of David, which has fallen down. I will rebuild its ruins, and I will set it up. Amen. Mungu anataka akapata kujenga hekalu lake na anajenga kupitia kwetu. Amen. Kwa hivyo nataka tuelewe ya kwamba licha ya yale mambo yote ambayo walipitia ndani, yeye alikuwa ni mtu ambaye amemwamini Yesu, ameona Yesu akitenda miujiza na akasema ya kwamba yeye atamuishia huyo Yesu katika maisha yake. Na ndiposa anapata nafasi ya kuwatia watu wengine moyo. Kuna mengi ambayo Petro alifanya, lakini mwisho wake, kulingana na vitabu za historia, hii mambo haiko katika Biblia zetu. Petro alikuwa anaishi Rome wakati ambapo Nero alikuwa analitesa kanisa. Lakini alipotoka kwa huo mji, yeye alimuona Yesu tena. Akauliza swali, hii haiko kwa Biblia. Akamuuliza Yesu ya kwamba "Bwanangu, unaenda wapi?" Yesu akamwambia, "I go to be crucified afresh." Yesu akamwambia, "Ninaenda kufanya nini? Kusulubishwa tena." Petro akarudi Rome akiwa anatabasamu, akiwa na furaha. Wakati siku yake ilifika, inasemekana huenda ikawa yeye na Paul waliuawa wakati mmoja. Na wakati yako katika hiyo challenge, kumbuka haya yenye ninasoma, ninasema haiko kwa Biblia, iko kwa vitabu za desturi, ya kwamba siku yake imefika na yeye alikuwa aende asulubishwe. Akamtia mke wake nguvu kwa haya maneno: "Kumbuka mpendwa Bwana wetu, remember dear our Lord." Kumbuka nani? Bwana wetu. Alafu akasema, "Nyinyi mtanisulubisha vile Bwana wangu alisulubishwa, lakini mtanisulubisha kama naangalia chini." Kwa hivyo akasulubishwa akiangalia chini. Kwa hivyo alikufa jinsi Bwana wetu alivyokufa. Naposema kuhusu huyu Petro, Petro anatufundisha ya kwamba mtu wa kawaida, mtu ambaye anatenda dhambi, mtu ambaye anaweza kubadilishwa, lakini mtu ambaye anaweza kuyafanya mambo makuu katika maisha yake. Katika maisha yetu ni ya kwamba kuna yale makosa ambayo tumefanya mara kwa mara. Kama tunaweza kumkimbilia Yesu, Yesu anaweza kutubadilisha na tunaweza kubadilisha ulimwengu kwa ajili ya Yesu, kwa sababu tunamuishia yeye. Amen. Huyu mtu ambaye alikuwa mwenye dhambi, Yesu akamtia nguvu. Hata wewe katika maisha yako, Yesu anaweza kukutia nguvu ili ukapate kumwishia na ufanye mambo yaliyo makuu. Kwa hivyo ndio ndiposa anapowaandikia hao watu anawatia moyo, akijua ya kwamba yeye vile vile huyu Yesu ambaye anamwamini alimtia moyo. Nataka tukapate kumwishia Yesu katika maisha yetu. Ninapomalizia, jana nilikuwa ninasikiza kuna kijana mmoja ambaye ni msanii, nikawa ninakumbuka kijana yetu pale Baraka. Ako wapi Baraka? Eh. Kwa hivyo nilipokuwa ninaona huyu kijana msanii, nikakumbuka huyo kijana. Jinsi huyu kijana alitoka nyumbani akaenda kwa mitaa. Baba alikuwa amekufa ndio, lakini mama alikuwa hai. Akatoroka nyumbani akaenda mtaani kule Kisumu. Akiwa pale, hao vijana wa mtaani ukinapoangalia nao wamejifundisha lugha yote tu. Wakati amechukuliwa pale, anasema, "Mimi nimetoka Mombasa." Alikuwa anajua Kiswahili ya Mombasa. Mombasa upande gani? Alijua tu Mombasa kuna mahali panaitwa Mwembe Tayari. Mimi natoka pale Mwembe Tayari.
Wakati alipokuwa anahubiriwa, akafika mahali akasema, wacha niseme tu ukweli. Mimi ni Mjaluo, natoka mahali fulani, lakini sio Mwembe Tayari. Mama yangu yuko hai. Akapeana mpaka namba ya mama. Baraka huko vizuri, anajuanga namba ya anti yake, anapeana tu namba ya anti yake, na mtoto yuko hapa. Lakini huyu kijana alipoamua ya kwamba anataka abadilike, ninasema nilikuwa ninamuona jana, ni msanii, anaanza kuiga watu, anamuiga huyu mzee anaitwa nani? Youth leader. Oburu ndio youth leader. Anamuiga huyu youth leader, lakini ametokea katika njia ngumu. Nataka tuelewe ya kwamba tunaweza tokea katika njia ngumu, lakini kama tuko determined ya kwamba tunataka kubadilika, tunaweza kubadilika na tunaweza kuwa watu wakuu katika ulimwengu. Amen. Baraka. Ukiamua nataka kubadilika, you never know what God has planned for you. Unaweza kuwa mtu mkuu sana mpaka siku moja utakuwa unasema, nilikuwa na bishop mmoja anaitwa Fai, kwa ananichapa na nihubiri mbele za watu, lakini alinisaidia nikabadilika. Amen. Naomba ya kwamba tukapate kuwa watu ambao tunaweza kuwa na challenges vile Petro alikuwa na challenges, lakini tuamue ya kwamba tunataka tubadilike ili Mungu akapate kututumia katika maisha yetu. Leza kuwa kuna yale mambo yote ambayo tunapitia ndani, lakini najua ya kwamba mambo yatakuwa mazuri katika maisha yetu kwa sababu kuna Yesu anayetuwasia mambo mazuri. Hebu tusimame. Na ningelipenda tu kila mmoja wetu, tumeona tu kwa ufupi barua ya Yohana ya Petro ya kwanza na ni kwa nini aliandika. Tumeona kwa ufupi tu maisha ya Petro, jinsi alivyokuwa, jinsi alivyobadilishwa na jinsi alivyofanya mpaka hata kukufa kwake. Anasema nataka nikufe vile Bwana wangu alivyokufa, nataka nimkumbuke Mungu wangu. Nataka tu kila mmoja wetu ukapate kujiangalia na uangalie katika maisha yako. Kuna yale mambo ambayo unaona ya kwamba unaweza kumwambia Yesu, nataka ukapate kunibadilisha ili nikapate kukuishia, kwa sababu ninajua, na kila mmoja wetu nimekuwa nasema kila mara ya kwamba Yesu ana mipango mizuri kwa ajili yetu. Kwa hivyo tunapotoroka, tusitoroke tukienda mahali ambapo tunaona shida inatuelekeza. Hebu tukimbie tukienda mahali ambapo hiyo shida iko, kwa sababu hapo ndio kuna tumaini. Kwa Yesu ndio kuna tumaini. Nataka tu kila mmoja ukapate kujiuliza na kuongea na Mungu wako, na nitaomba pamoja na wewe. Hebu ukapate kuomba katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Ninakushukuru kwa sababu ya kila mmoja wetu. Ninakushukuru kwa sababu ya hiki kitabu ambacho tunataka kuanza kujifundisha. Petro alivyokuwa anawatia watu moyo katika maisha yao kwa yale mambo ambaye alikuwa anapitia ndani, hata anaposema ya kwamba sisi tunatembea tu, ni wapita njia. Naomba ya kwamba Mfalme, katika yote ambayo tunapitia ndani, tukapate kuelewa ya kwamba ni ya muda tu. Kama kuna yeyote ambaye amekutoroka vile Petro alivyokutoroka, na kuomba katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Ulimwendea Petro akiwa pale kwenye maji akifua samaki, vile vile ukapate kutukimbilia ili tukapate kukuishia wewe zaidi ya kitu kingine. Naomba ukapate kumbariki kila mmoja wetu, ukapate kumsaidia yule ambaye anataka ya kwamba maisha yake tu yakabadilishwe na wewe jinsi ulivyombadilisha Petro. Kama kuna yeyote ambaye anatamani tu naye akapate kubadilishwa jinsi Petro alivyobadilishwa, akapata kuinua mkono wake juu ili tuombe pamoja na yeye katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa sababu ya kila mkono ambao umeinuliwa juu. Unaelewa jinsi wanavyotaka ukapate kuwabadilisha. Vile Petro alivyosema ya kwamba ukanirehemu mimi, naomba ya kwamba mfalme ukapate kumrehemu kila mmoja sawa sawa na mapenzi yako. Kwa zile challenges zote ambazo anapitia ndani, Baba, ninaomba ya kwamba ukapate kumtia nguvu na ukapate kumpatia ushindi, kwa sababu wewe ni Mungu unayetushindania. Naomba ukabariki kila mmoja, ukainue kila mmoja sawa sawa na mapenzi yako, kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Bwana